Wakati huo huo, serikali imetakiwa kusikiza na kushughulikia malalamishi ya wananchi kuhusu kupanda kwa gharama ya maisha. Mashirika yasiyo ya serikali yanasema kuwa taifa haliwezi kuendelea katika hali iliyoko sasa na kumrai Rais William Ruto kufanya mashauriano na upinzani. Mashirika ya kijamii yalizungumza mjini Kakamega.
Ni muhimu, sisi tunataka peaceful protest na picketing, lakini kuna wale ambao wanachukua hiyo mambo kuiweka in the political aspect na pia kutumia hiyo jukumu ku intimidate na kuharass wananchi ambao wanajaribu kutetea haki zao. Tunaomba serikali ama askari wetu wakuwe ambao wako human, ambao wasitumie nguvu ki excess, kwa sababu they will be held personally responsible. Kama wewe umeua mtu, serikali haiwezi enda kushikwa, utaonekana ni wewe umeonekana na hiyo bunduki na utakuwa personally responsible, not the government.
Nacho chama cha kitaifa cha wafanyabiashara kimeonya kuwa maandamano ya ghasia na rabsha nchini.